Kwa mfano mikoa ya kanda ya kati, tunaposema Dodoma, Singida mpaka unakuja Shinyanga, kuna ukame kidogo. Kwa hiyo tuna kila sababu hasa katika kipindi hichi ambapo mvua zinanyesha tutumie fursa vizuri ya mvua hii. Kwa hiyo mimi katika mikoa ambayo inasema ina ukame kidogo, naomba tutumie fursa hii kwa sababu sasa hivi tuna mvua karibuni nchi nzima. Tukitumia fursa hii vizuri tutaweza kufanikisha malengo yetu ya nchi, kwa sababu najua kwamba bila kuhakikisha tunalinda mazingira yetu, nchi yetu itakuwa na changamoto kubwa. Na mfahamu kwamba Daktari Samia Suluhu Hassan, ajenda ya mazingira ndio ajenda yake ya msingi sana katika nchi yetu. Kwa sababu kwa taarifa nilizopata mpaka hivi sasa mmepanda takriban miti milioni 6.5. Hii ni kazi kubwa ambayo mmeifanya nyinyi TBC. Maanake mmeleta mchango mkubwa sana. Miti mliopanda nyinyi ina maana kwamba takriban halmashauri nne, almost halmashauri nne, kwa sababu halmashauri moja inatakiwa ipande karibuni miti milioni 1.5. Kwa hiyo yani karibuni halmashauri nne mpaka tano mmefanya huo mfano. Kwa hiyo ina maana kwamba ninyi TBC peke yake mmefanya hiyo kazi kubwa. Kwa hiyo yale maeneo yaliyoharibika ama maeneo ambayo yana changamoto kubwa kubwa zaidi, niombe taasisi mbalimbali, tumetoa maelekezo kwamba tutumie fursa hii, kila mtu achukue kipande chake ambacho anaona anaweza kukihudumia.
Leo tunapanda miembe, tunapanda miparachichi, tunapanda machungwa hapa, lakini tutapanda pia miti michache ya kivuli. Kwa hiyo ni jambo ambalo tutakuja kulifaidi hapo baadaye. Kwa hiyo kwa kupanda miti hii tunatoa elimu sio tu kwetu sisi miongoni, lakini pia kwa majirani wanaotuzunguka. Na nakumbuka ile Januari tulipanda miti kwenye ofisi yetu kule chini, lakini pia tukawagawia wafanyakazi miti wakapande.